Linakuwa ni kubwa, watu wanaenjoy, watu wanaburudika, wanapata burudani isiyo na kifani. Yote ni kutoka kwa Harmonize akiwa na Ibra ambaye ni msanii wake pendwa kabisa since day one kutoka Konde Gang Music Worldwide. Lakini pia tukumbuke wote ni wa Makonde kutoka Mtwara, wote ni wa Makonde kutoka Mtwara. Ngoma inasikika, watu wanaenjoy, wanashangilia tuzo hizo, akiwemo pia Mheshimiwa Katibu Mkuu wa BASATA ambaye yuko hapa kwa ajili naye pia kuzipokea tuzo za Harmonize. Basi tushuhudie burudani hizi ambazo hazina kifani na hazina mwisho, ngoma za asili. Mastaa kibao ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia hii. Tunaona hapa maburudani wamepinda ipasavyo. Stadi Bakola yuko hapa, yuko hapa, Ibra TZ yuko hapa na wasanii wengine wengi ambao ya waziri yuko hapa na wengine wengi ambao ni mastaa.
Wazee kwa babake anapiga mitama. Anazidi kufanya jambo lake hapa hapa uwanja wa Airport Tanzania. Hii ndio vibe lake, kama unavyoona watu wanadanguka, wanashangilia vibe Harmonize. Mtazamaji wa Veritas TV. Yes, mtazamaji wa A Digital na AFM anayetufuatia mpaka sasa hivi. Haya ndo mapokezi ya msanii wa Bongo Tanzania Harmonize TZ baada ya kuchukua tuzo zake tatu. Ukiangalia vibe ni kubwa sana hapa airport. Anajaribu kukusanya kijiji chake na anazidi kuonyesha ni vipi mambo gani anavyoweza. Kama ni msanii bwana, ukiwa na tuzo lazima uwe na vibe, yeah man. Leo airport imechafuliwa. Wapoti wameichafua, Harmonize anaichafua. Hii ni kwa nini? Hii ni vibe ambayo alokuwa naye toka amebeba tuzo yake. Kama unavyoangalia watu wana vibe, wanaruka, hawaelewi wanapita wapi. Yes, mpenzi mtazamaji wa A Digital na msikilizaji wa AFM, kama unavyotucheck sasa hivi, haya ndio mapokezi ya Konde Boy, mapokezi ya Harmonize baada ya kuchukua tuzo zake tatu, kaingia mjini na sasa hivi ndo Mapokezi kama unavyoangalia yuko airport full shangwe. Ili kutufuatia mpaka sasa hivi kutoka AFM na A Digital. Thank you.